Ya KTN. Na tukiendelea mbele na taarifa hizi, tuzamie hili ambapo hali ya utulivu na kunyamaza kwa milio ya kufyatuliwa risasi ya mara kwa mara imesababisha hali ya amani katika mji wa Baragoi ambao umewavutia wawekezaji kadhaa katika eneo hilo kutokana na amani ambayo imekuwepo kwa miaka miwili sasa. Mji wa Baragoi kwa sasa unaendelea na shughuli zake za kawaida huku wafanyabiashara wakiendelea na biashara zao katika mazingira yaliyo salama, tofauti na mwaka 2012 ambapo sifa ya mji wa Baragoi ilichafuka kutokana na mauaji ya maafisa 42 wa polisi. Mbunge wa Samburu Kaskazini Eli Letipila ameeleza kwamba ana furaha kuona kwamba ongezeko la uwekezaji eneo la Baragoi linashuhudiwa.
These were no man's land a few years ago. You could not go there for fear of your life. But right now we have investors coming here and actually talking to the communities, telling them that you guys are sitting on resources which can be exploited both to your benefit and for other things.
Watu wetu wanaweza kuingiana, wanafanya biashara pamoja, na pia imeweza kutuempower tukaweza kufanya kazi kama hii mnaona hapa, tukaweza kuleta for the first time in Baragoi tumeweza kuleta mini market ambayo watu wanaweza kuja wanajichagulia vitu.
Tumeona sahii mabadiliko kwa Baragoi. Zamani watu walikuwa wanakimbia, lakini sahii tunashukuru Mungu tuko na amani.
Baragoi saizi iko sawa, sio kama zamani venye tulikuwa tunakimbia, hatufungue maduka mapema, tulikuwa tunakimbia nyumbani mapema sana, lakini afadhali saizi tuko na amani.
Wakati hiyo uko na amani, biashara si mbaya, ni mzuri tu, maendeleo yanaendelea. Lakini kama wakati hiyo vita anaendelea, alafu hata biashara anaenda chini, ni hivyo sasa bro.
Na kwingineko.